Tumeona kwamba miaka kadhaa nyuma, tumeona 2000, I think 2010 au 2005 mlishawahi kuungana, lakini 2015 mlishawahi pia kuungana pia. Vipi kuhusiana na swala la kuungana labda kwa vyama vya siasa sasa?
Hatuwezi kusema tutaungana au ni mapema mno. Hatuwezi kusema tutaungana au hatutaungana na chama chochote katika chaguzi hizi. Ila nikwambie tu, inaonekana kabisa kuwa dhamira ya baadhi ya vyama kuungana na vyama vingine sio kuleta afya na uhai katika demokrasia ya vyama vingi, lakini ni kuviua baadhi ya vyama na kuvinyanyua vyama vingine. Tukiona hali halisi ni ya mwelekeo huo, hatutakubali kuungana na chama cha namna hiyo, kwa sababu haitatusaidia. Dhamira ilikuwa ni kukuza chama, ni kukuza umoja. Sasa kama unaungana na timu ambayo kumbe ina dhamira ya kukuulia wewe timu yako, huwezi kuungana na timu ya namna hiyo.
Okay, chochote kizuri kwenda kwa Watanzania wafuasi wa chama cha wananchi CUF pia ambao wanakuangalia pia sasa hivi.
Niwaambie wananchi wawe watulivu. Wananchi kwanza, hasa ambao watashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, uandikishaji wa daftari la serikali za mitaa utakapoanza, wende wakajiandikishe kwa wingi kadiri iwezekanavyo, wafuate taratibu, wajiandikishe kwa wingi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, huo wakati wa uchaguzi uende kwenye chaguzi, wala wasije wakatishika kwa vitisho ambavyo inaweza kufanywa, kwa sababu hata sasa hivi nimesikia watu wanaambiwa wa ulinzi uimarishwe na vitu vya namna hiyo. Sasa Watanzania ni watu wa amani, wala hawahitaji kuona bunduki katika ngazi ya mtaa katika suala la kupiga kura. Serikali iwaachie wananchi washiriki kwenye uchaguzi wakiwa huru, wasiwatishe. Askari wana kazi nyingi za kufanya kuliko kwenda na mabunduki kwenye vituo vya kupigia kura.
Okay.
Wauachie uchaguzi uchukue kozi yake, ili mwisho wa siku au mwisho wa yote tuweze kupata viongozi halali waliochaguliwa na wananchi wenyewe.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.